Tumia maji ya mvua kwa ajili ya kukutana na watu wenye pesa, watu wenye mafanikio. Maji ya mvua ni maji yanayotoka mbinguni moja kwa moja. Yanakuwa na mafanikio sana, yanaondoa mikosi katika mwili. Kama hupati mume au mke, tumia maji ya mvua na haitachukua hata mwaka mmoja, utafanikiwa. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Tabibu Lois. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo na anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amini katika dini yako yoyote, uwe ni Muislamu, amini katika dini yako, uwe ni Mkristo, amini katika dini yako. Uwe ni Mbudha, amini katika dini yako, uwe mpagani, amini. Mradi usivunje sheria za nchi na usivunje sheria za ulimwengu. Sasa leo nitafundisha juu ya kutumia maji ya mvua. Bahati nzuri sasa hivi tuna mvua nyingi zinanyesha, lakini pia ni vizuri ukatunza maji ya kutosha kwa ajili ya kutumia wakati ujao. Utachukua maji ya mvua kiasi cha lita 1. Hapa nimeweka maji nusu chupa. Hii ni chupa ya lita 1.5. Usichanganye na kitu chochote, ni maji ya mvua tu. Na kama utaweza yatoke moja kwa moja angani yafikie kwenye chombo, yani unayakinga. Kama utashindwa basi kinga maji ya bati. Lakini bati lisiwe na rangi, liwe bati jeupe lisilokuwa na rangi. Halafu utachukua karatasi nyeupe, plain paper kama hii. Utaandika matarajio yako ambayo unataka nguvu ya maji ya mvua yaliyotoka moja kwa moja mbinguni ikutendee. Labda kwa mfano mimi naitwa Lois Joseph Kibwana, hapa natoa mfano, unaandika jina lako wewe. Ninahitaji fedha kiasi cha shilingi labda andika milioni 10. Andika kulingana na uwezo wako unaotaka, kulingana na hamu yako ulionayo. Ninahitaji mume, ninahitaji mke, ninahitaji wafanyakazi wazuri, ninahitaji ustawi, ninahitaji mafanikio, ninahitaji kukubalika. Ninahitaji kuketishwa na watu wakubwa. Kuketishwa na watu wakubwa nayo pia ni baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akikubariki atakuketisha na wakuu. Kwa hiyo unapoona unakuwa karibu na wakuu, hiyo ni baraka kubwa sana, kwa sababu watu wakuu ni watu walioteuliwa na Mungu mwenyewe. Basi ukishamaliza kuandika, hata kama ni fedha, ni mume, nini, utamshukuru Mungu, utafungua ya maji ya mvua, utamshukuru Mungu. Kumbuka kuyatilia kidogo pumzi yako ya uhai. Utamshukuru Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya haya maji ya mvua. Sijui huko juu yalitengenezwaje, lakini Mungu nakuomba kwa nguvu ya maji haya uliyoyaumba, nikapata kupata mahitaji yangu haya. Mimi fulani Lois Joseph Kibwana, unataja jina lako, huu ni mfano. Ninahitaji fedha labda kiasi cha shilingi milioni 10, 20, 30. Ninahitaji kampuni yangu ikubalike na wakubwa. Ninahitaji usajili, ninahitaji nipate visa, labda unataka kwenda nchi za Ulaya. Kwa hiyo yaani unaandika nahitaji mume, nahitaji mke, nahitaji watoto wangu wawe na akili. Utaandika hivi, itaonekana hivi. Nadhani naona maandishi haya. Halafu utaikunja kuelekea kwako. Kumbuka unapo manifest at least utumie dakika 10. Mimi hapa huwa ninaenda spidi kidogo kwa sababu huwa sitaki kipindi kizidi dakika 10 ili nisikuchoshe. Halafu utachukua hii karatasi utaikunja kuelekea wewe, utaiweka ndani ya maji ya mvua kwenye chupa yako. Chupa iwe transparent kama hii, yani unaweza kuona mbele na nyuma. Halafu utaidumbukiza ndani ya maji ya mvua. Ukishadumbukiza utaifunika hii chupa hii, utatikisa. Utaambia Mwenyezi Mungu, haja ya moyo wangu, nahitaji mke, nahitaji mume, nahitaji fedha, nahitaji kwenda Ulaya, nahitaji magari, nahitaji kampuni yangu ikubalike, nipate fedha za kampuni. Utasali kulingana na haja ya moyo wako. Halafu baadaye utaificha hii chupa sehemu yenye giza kwa muda wa siku 7. Lakini kila siku jioni kabla ya kulala usiifungue, utakuwa unaichukua na tikisa. Ee Mwenyezi Mungu, Nahitaji fedha, nahitaji hiki, na kushukuru kwa ajili ya maji haya, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya yangu, nahitaji kwenda nje ya nchi, nahitaji, yani utataja na yani shida zako zote. Utakuwa unaitikisa kila siku kwa muda wa siku 7. Itakapofika siku ya 7 jioni utaifungua. Halafu utamshukuru Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume, kwa kunipa mke, kwa kunipa kampuni. Yaani utataja vitu ambavyo uliandika ndani ya hii karatasi ambayo iliyoko ndani ya maji. Baada ya hapo utaifunga tena. Ukishaifunga, kesho yake asubuhi ukimaliza kuoga jifute na taulo, halafu utachukua haya maji utanawia usoni. Utashukuru, asante Mwenyezi Mungu, napokea baraka zangu kwa nguvu ya haya maji ya mvua. Nashukuru Mungu kwa sababu utanipa mume, utanipa mke, utanipa kampuni, nitapata visa, nitapata, yani utashukuru, utashukuru, utashukuru kwa zaidi ya dakika 10. Utanawa usoni, utanawa mikono yako na utanawa miguu yako. Halafu anza kushughulikia. Na ukishamaliza kunawa usijifute, acha ikaukie kwenye ngozi. Halafu anza kushughulikia sasa vitu ambavyo ulikuwa unahitaji. Labda ulikuwa unahitaji visa, ulikuwa unahitaji kufungua kampuni, ulikuwa unahitaji labda mke au mume. Utaanza kushughulikia, labda ulikuwa unahitaji kuonana na watu, kufanya connection, kwenda kumuona mkubwa fulani, anza kushughulikia. Na kama pia utakuwa na asali ya nyuki wadogo, sio lazima sana. Asali ya nyuki wadogo inafanya usikilizwe sana. Nyuki wadogo, nyuki wa kichuguu wale, huwa ni nyeusi nyeusi, alafu ina ladha ya limao. Unailamba asubuhi wakati umeshanawa maji yako ya mvua ambayo umeyanenea na kuyatunza kwa muda wa siku 7, na utunze sehemu yenye giza, mtu mwingine yote asione wala kufungua, asija karibu ile nguvu ya asili. Kumbuka atakuwa amefungwa kwa muda wa siku 7. Na baada ya hapo fanya mipango yako, fanya connection, fanya hivyo kila siku. Utanawia hayo maji kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 subiria nguvu za asili za ulimwengu zitende muujiza. Sidhani kama itachukua hata siku 30 kabla mambo yako hayajaanza kufunguka. Maji ya mvua ni maji yenye nguvu sana. Kuna kipindi watu walikuwa wanayafuata mpaka Nigeria. Maji ya upako wanaita maji ya upako, lakini haya mara nyingi huwa ni maji ya mvua. Kama sio ya mvua yanakuwa ni maji ya kisima cha chemchem, na kama sio maji ya kisima yanakuwa ni maji ya baharini. Lakini mara nyingi 90% ukitaka baraka za haraka tumia maji ya mvua. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Na nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa mwezi mmoja. Ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa za kushusha pressure, pressure ikiwa juu sana, sukari ikiwa juu sana. Kwa mfano juzi niliwaambia nilikuwa Bukoba, kuna mtu alipigwa stroke upande mmoja wote. Pressure ilikuwa juu sana, ilipanda mpaka 250 chini ya 140. Kwa hiyo kilichofanya jicho moja likaenda upande, mdomo na mguu. Nashukuru Mungu nimemwacha. Sawa, tulimpeleka hospitali, lakini pia tulichanganya dawa. Tulimpa dawa hospitali na tukampa dawa pia za asili, za tiba mbadala, dawa za tiba lishe. Kwa hiyo nimemwacha, ameshatoka hospitali, anatembea, anaendelea vizuri, na hata leo nimempigia simu, pressure imeshuka, iko 150 chini ya 90, lakini inaendelea kushuka. Lakini kikubwa ni kwamba ameweza kutembea, ameweza kukaa, anaweza kula, anaweza kuongea, na ile stroke ambayo ilikuwa imempiga upande mmoja yote imerudi ndani ya wiki moja kama na nusu, ile stroke yote ikaisha. Kwa hiyo unapokuwa na pressure, shinikizo la juu la damu, ni vizuri sana nikimbilie haraka sana na kusii tuishushe haraka kabla haijaleta madhara. Madhara ya pressure ndio kama hivyo, unapata kiharusi, akili inakuwa kama imechanganyikiwa, halafu unapofuka. Kuna wengine wanapofuka macho, kuna mwingine ana paralyze, ndio kama hivyo. Unakuwa unajisaidia kama mtoto, yani unakuwa, yani kusema kweli pressure ni hatari kabisa. Pressure, kuna magonjwa matatu ambayo ni hatari sana, usiyafanyie masihara. Pressure, kisukari na kansa ni magonjwa ya kujilinda sana sana sana. Na unajilindaje? Kwa kufanya mazoezi sana ya kutoa jasho. Unapotoa jasho, damu ikachemka sana mwilini, inaondoa magonjwa mengi sana. Halafu pia jitahidi ujifunze kufunga angalau mara moja kwa wiki. Angalau mara moja kwa wiki, ile inafanya mwili unatoa sumu. Kama utashindwa mara moja kwa wiki, basi funga kwa rezi masiku 40, au ndugu zetu Waislamu huwa wanafunga swaumu kwa muda wa siku 30. Faida ya kufunga ni kwamba inaondoa magonjwa sugu yote. Watu wengi wanaofunga mara kwa mara hawaugui magonjwa makubwa kama ile kupigwa mastroko, kuugua makansa, kuugua kisukari.
Ninafuatilia sana wagonjwa ambao wanafanya sana ibada na wagonjwa ambao wanafunga mara kwa mara. Na ili kukomesha kabisa magonjwa, jifunze kufunga mara moja kila wiki, siku moja, kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni bila kula hata tone la maji. Kwa yale magonjwa makubwa yote yatakuwa yanakuepuka, hata kama yatakuwepo, lakini yatakuwa hayana nguvu za kukuletea madhara au kukudhuru. Nikukumbusha tu kwamba pia sasa hivi nimeanza, tuko watu watatu, tumeanza kusoma dua za novena. Tumeanza toka jana siku ya Jumanne na tutaendelea mpaka tarehe 10 mwezi ujao wa 4. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji dua ya novena, tafadhali, novena inaondoa matatizo yote sugu, matatizo yanayosumbua roho mara nyingi. Kwa mfano, unaona maisha yako hayasongi, umefanya kila aina ya mbinu ufanikiwe, lakini maisha hayasongi, milango ya baraka haifunguki. Umefilisika, ulikuwa na mali nyingi, lakini unaona mali zote zinafilisika, familia yako imesambaratika, mke, mme, watoto, yani unaona familia imesambaratika, haieleweki. Halafu unakuwa labda na pengine wakati mwingine una maproject makubwa, makampuni makubwa, lakini unaona kampuni haisongi. Dua ya novena, mpendwa mtazamaji, huwa tunafunga siku 9 mchana na usiku. Tunakesha, tunasali, tunaomba. Na pia wakati mwingine unahangaika na makesi, kesi zinakusumbua sana. Wakati mwingine kuna kesi zingine ulijitakia mwenyewe lakini hukujua matokeo yake yatakuwa ni nini. Na kuna kesi zingine zimesababishwa na binadamu, labda ulilogwa. Na kuna makesi mbalimbali ya familia, ya ukoo. Basi ukiwa na tatizo hili, dua pekee ukimbilia ni dua ya novena. Dua za novena ni dua za Roman Catholic na vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman. Ila ukikipata wafate watawa wakufundishe jinsi ya kuvitumia. Na pia mimi huwa nasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Baada ya siku 9 tunamshukuru Mungu, halafu tunasubiria nguvu ya ulimwengu itende miujiza. Na dua za novena huwa matokeo ni ndani ya siku 40. Mungu anafungua milango ama anakupa connection. Kunakuwa na amani, na mara nyingi mtu mbaya anapoondoka huwa anaondoka kwa fujo ila harudi tena. Basi nadhani niishie hapa mpendwa mtazamaji. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.